Wajumbe wa serikali ya Urusi wamesafiri kuelekea nchini Uturuki kwa ajili ya kushiriki katika mazungumzo ya amani na Ukraine, ikiwa ni mara ya kwanza kwa pande hizo mbili kukutana ana kwa ana katika kipindi cha zaidi ya wiki 7. Taarifa kutoka Kremlin zimesema mazungumzo hayo yanatarajiwa kufanyika Jumatano, huku mataifa magharibi yakifuatilia kwa ukaribu mwenendo wa mazungumzo hayo. Hata hivyo, serikali ya Urusi imepunguza matarajio ya kupatikana kwa mafanikio makubwa katika kikao hicho. Msemaji wa Kremlin, Dmitry Peskov, amesema mazungumzo hayo yanatarajiwa kuwa magumu kwa kuwa msimamo wa pande zote mbili ni ya kupigana kabisa. Kwa upande wake, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kuwa mazungumzo haya yawe sehemu ya maandalizi ya mkutano wa moja kwa moja kati yake na Rais wa Urusi Vladimir Putin. Mazungumzo ya awali kati ya Urusi na Ukraine yalifanyika Istanbul tarehe 16 Mei na Juni 2, ambapo pande hizo zilikubaliana kubadilishana maelfu ya wafungwa wa vita pamoja na miili ya wanajeshi waliopoteza maisha. Hata hivyo, hakukuwa na mafanikio katika kufikia makubaliano ya kusitisha vita au kutatua mgogoro huo wa muda mrefu ambao sasa umeingia mwaka wa 4. Wakati hayo yakiendelea, Rais wa Marekani Donald Trump ametishia kuiwekea Urusi vikwazo vipya na vizito zaidi pamoja na nchi zote zitakazonunua bidhaa kutoka Urusi endapo hakutakuwa na makubaliano ya amani ndani ya siku 50 zijazo. Licha ya tishio hilo, vyanzo vya karibu vya Kremlin vimeeleza kuwa Rais Vladimir Putin hajaonesha kusita na bado anasisitiza kuwa vita vitaendelea hadi pale mataifa magharibi yatakapokubali kushiriki mazungumzo kwa masharti yake. Aidha, vyanzo hivyo vimedokeza kuwa madai ya ardhi ya Urusi huenda yakapanuliwa zaidi katika kipindi kijacho. Mazungumzo haya yanachukuliwa kuwa fursa mpya ya kidiplomasia, lakini pia yameonyesha uhalisia wa mkwamo mkubwa wa kisiasa uliopo kati ya pande hizo zinazohasimiana. Matarajio ya watu wengi kwa hivi sasa ni kuona ni kwa jinsi gani mazungumzo ya amani yanakwenda kufanikiwa baina ya Urusi pamoja na Ukraine, ambapo hivi sasa ni kipindi cha miaka 4 tangu vita kuweza kuanza katika nchi ya Urusi pamoja na nchi ya Ukraine. Sasa bado mvutano ni mkubwa zaidi, huku rais wa Urusi Vladimir Putin akisisitiza msimamo wake kwamba mazungumzo yafanyike, lakini wakubaliana na matakwa yake ambayo anayataka yeye ili vita viweze kuisha. Salia na Zone Media uweze kufahamu nini ambacho kitajiri katika mazungumzo hayo. Jina langu naitwa Victor Moshi.